ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام. أما بعد، بعدكم حميدي Allah tabaraka wa taala na kumtakia swala na salam mtume wetu Muhammad. Kwa mara nyingine tumekutana tena kwenye kikao chetu hiki tukiwa na vitabu kwenye mikono yetu, kitabu ambacho kinakwenda kwa jina la Limadha Yuharibuna Salafia. Kimepita kikao kimoja na hiki ni kikao chetu cha pili. Tuliona kwenye kikao cha kwanza kwenye mukaddima wa kitabu yaliyomo ndani yake pamoja na maelezo ya kukithiri watu wengi kuipiga vita na kuizungumza vibaya ad-da'watu salafia pasi na hoja za kiilmu na dalili. Na tulieleza kwenye kikao kile cha kwanza watu waliokuwa mbele kwenye kampeni hii ya kuipiga vita da'watu salafia ulimwenguni ni mashia wa Irani pamoja na Manakshabandi wa Uturuki. Nukta ambayo leo tutatoka nayo katika kikao chetu cha pili, ma hiya da'watu salafia. Usalafi tumeshaona kwamba unapigwa vita duniani, lakini swali ambalo tutajiuliza leo, ma hiya da'watu salafia, ni ipi hiyo da'watu salafia? Tukiingia ndani katika kutoa maelezo ya neno hili ma hiya da'watu salafia, tukisema ni ipi hiyo da'watu salafia, kwa maana ni wito gani huo unaoitiwa na huo usalafi, yani huo usalafi unaitia nini hadi unapigwa vita? Tunaelewa maneno eh? Si unapigwa vita usalafi, lakini lazima tuangalie, sawa, unapigwa vita, kwani huo usalafi wenyewe unaitia nini? Kwa sababu upo uwezekano mtu anaweza akajiunga kwenye chama cha kuupiga vita usalafi kutokana na kampeni ya mashia, kwa vile hajui Na anasikia maneno yanazungumzwa, na kuna baadhi ya watu sio mashia wakaunga mkono kwenye hilo, na mwingine huenda anakusudia kheri, anamkusudia Allah, anakusudia kuutekeleza Uislamu wake, lakini Allah akumruzuku ilmu, hajui, lakini akawasikia watu tu mitaani, ulimwenguni, akipita huku na huku kwamba usalafi ni kadha au masalafi ni kadha, au kuna mtu yeye kamfanya kuwa ni kioo chake, anamwangalia yeye kwenye Uislamu wake, na yeye pia anaupiga vita usalafi, basi akaona ngoja na mimi niunge mkono. Lakini kuna swali la kujiuliza kabla ya kuunga mkono, kwani huo usalafi wenyewe unaitia kwenye kitu gani? Ad-da'watu salafiyya hiya da'watu nnasi ila ma ba'atha Allahu bihi nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam min tauhidi Allahi ta'ala wal ikhlas lahu wa tarki al-ishraki bihi والتمسك بما جاء في الكتاب والسنة على فهم سلف الأمة من الصحابة والتابعين والتابعين لهم بإحسان. Huu ndio usalafi. Huo usalafi unaopigwa vita unaitia kwenye hili ad-da'watu salafiyya, ulinganizi, wito wa usalafi, wito wa usalafi, huo usalafi huo wito wake, hiya da'watu nnasi, huo usalafi ni kuwaita watu ila ma ba'atha Allahu bihi nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, kuwaitia watu kwenye kile ambacho Allah amemtuma kwacho, amemtuma mtume wake kwa ajili ya kitu hiko Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usalafi unawaitia watu kwenye kile ambacho Allah amemtuma nacho mtume wake Muhammadi. Sisi tunafahamu kwamba Mtume Muhammadi ndiyo mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, na tunafahamu na tunaamini kuwa ametumwa na Allah. Kipo alichotumiwa. Usalafi unaopigwa vita unawaitia watu kwenye hiko ambacho Mtume Muhammadi ametumwa kuja hapa ulimwenguni kwa ajili ya kitu hiko, min tauhidi llahi ta'ala wal ikhlas lahu, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kumfanya peke yake Allah kwenye ibada, kwenye maisha yetu haya ya ibada, kwenye mfumo wetu huu wa ibada, awe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, peke yake ndiyo yeye aabudiwe. Wa tarki al-ishraki bihi, na kuacha kufanya shiriki kwake yeye Allah kwenye hiyo ibada. Hili ndo lengo la kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya nyingi za Qur'ani Bali Qur'ani sehemu kubwa kabisa utakuta kwamba ndani yake zinaeleza aya zake jambo la kumpwekesha Allah na kukanusha shirki na kupinga na kuharamisha shirki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo mtapata mwanga kwa nini da'watu salafia iwe ngumu na iwe chungu na iwe haipendezi kwenye jamii. Kwa sababu da'wa hii, wito huu unawaitia watu kwenye kile ambacho Allah amemtuma nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, tauhidi. Katika vitu vigumu hapa ulimwenguni, katika vitu vigumu hapa ulimwenguni kulingania tauhidi. Hili jambo ni gumu kweli kweli. Mitume wote mnaowasikia kwamba wamedhurika, wameteswa, walidhalilishwa, walitengwa, waliouliwa na waliokosakosa, waliokosekana chupu chupu na kuuliwa, walikuwa wanalingania tauhidi. Basi ilivyo dawa yoyote itayokuwa inalingania tauhidi, mwenendo utabaki kuwa ni ule. Walan tajida lisunnati llahi tabdila, kwenye hilo hautakuta mwenendo wa Allah, utaratibu wake Allah na njia yake Allah yenye kubadilika, hautakuta mabadiliko, itabaki kuwa ni vile vile. Ikiwa ni dawa ikawa inalingana na dawa ya Mtume kwenye kulingania tauhidi, basi dawa hiyo itapigwa vita na watu. Akiwa mtu huyo akamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingania tauhidi, basi mtu huyo atapigwa vita na watu. Kama unavyosikia Mtume Muhammad na wengine katika mitume ndugu zake waliomtangulia, wao walipigwa vita kwenye miji yao kwa sababu ya kulingania tauhidi. Basi jambo hilo litabakia ila qiyami saa. Ili wewe usipigwe vita, zungumza dini, lakini zungumza kinamna ambayo wewe unajua, isiwe katika kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimuiga Mtume na wewe itabidi upite mapito yale, ima ukimbie mji wako uliozaliwa, unaweza ukawakimbia ndugu zako waliozaliwa pamoja na wewe, kama unavyosikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa Maka na akakimbia katika mji wa Maka, ndugu zake akawaacha Maka. Basi na wewe ukijaribu kuthubutu kutaka ulinganie kama alivyolingania yeye, utakimbia mji wako, utawakimbia ndugu zako, na kama hujakimbia basi utaishi nao kwa mashaka, lakini kwa uadui, kwa sababu dawa hii itabidi upambane na baba yako mzazi, itabidi upambane na mama yako mzazi, itabidi upambane na mjomba wako, itabidi upambane na ami yako, itabidi upambane na shangazi yako, itabidi upambane na watoto wako, itabidi upambane na wakwe zako, itabidi upambane na majirani zako, itabidi upambane, upambane, upambane. Wanaokuzunguka watakuwa wapo dhiddu na kile ambacho unachokisimamia wewe. Kwa hiyo wakati huo mnatafuta Kwa nini da'watu salafia hii haikubaliki? Kwa nini hii haikubaliki? Jambo la kwanza, da'watu salafia inaitia kwenye kile ambacho alichokiitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inapinga kile ambacho alichokipinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwelewa vizuri maneno? Inaitia kwenye nini? Min tauhidi llahi ta'ala, kumpwekesha Allah na kumtakasia yeye Allah matendo yetu ya ibada na kuacha kumshirikisha na chochote Allah. Kwa masikitiko ya maneno tukiyaongea kwa ujumla hivi, basi kila mmoja hapa kana kwamba kaelewa. Unaelewa maana kana kwamba? Yaani na kwa kana kwamba mtu kaelewa, kumbe kiuhakika na uhalisia hajaelewa. Yaani ndio tatizo la jambo hili. Yaani unapozungumza kwa ujumla kwamba shiriki, Mtume Muhammad alikuja kupinga shiriki, basi kana kwamba unapoongea msikitini na Waislamu wamekuelewa, kumbe kwa masikitiko hawajakuelewa na wala hawajui kwamba hatujaelewa. Yaani ndio tatizo la jambo hili. Na anapotokea mtu sasa kuja kuikataza hiyo shiriki, basi huyo anakuwa adui kwao. Mbona pale msikitini kana kwamba ilikuwa twaelewana? Au misikitini mashekhe wakitoa mauidha, maimamu wakitoa nasaha, makhatibu wakitoa hutuba, kana kwamba mamuelewa nyinyi. Wewe sasa ingia ndani, hiyo shiriki ambayo Mtume kaja kuikataza kwani ni ipi? Twende sasa kwa uchambuzi, ndio unakuja kugundua kwamba kumbe huyu bwana hajaelewa alichokuja kukikataza Mtume ni kipi. Hiyo shiriki hiyo ni kitu gani? Kwa hiyo hapa tunapozungumza min tauhidillahi ta'ala wal ikhlasu lahu wa tarki al-ishraki bihi, haya maneno kana kwamba kwa nje tumeyaelewa, yafungue sasa haya ndani. Kwani huko kumshirikisha Allah ambayo da'watu salafia inapinga na ndio maana watu wanaichukia hawaitaki, ni kupi huko? Sheikh Musa, unanielewa? Unanielewa vizuri? Mimi naona tufungue ili tuelewe na wanaotusikiliza pia waelewe. Kumshirikisha Allah kwenye ibada ni kule kumwabudu Allah na kitu kingine kisichokuwa Allah. Nikisema hivi kwa nje, kwa ujumla, kana kwamba tumeelewana vile, lakini kiuhalisia bado hatujaelewana, japokuwa nimesema hivyo. Na wote au afwan, si wote, watu wengi wasiojua tauhidi katika watu wanaozungumza huu Uislamu, wasiojua uhakika na uhalisia wa tauhidi, wanapozungumza basi wanaishia hapa kwamba unajua shiriki inapinga kumwabudu Allah na mwingine asiyekuwa Allah. Sasa tuingie kwenye huko kuabudu. Tukizungumza kwa ujumla tumeelewana. Huko kuabudu sasa tuingie ndani, tuachane na huu ujumla huu. Hebu twende katika uchambuzi, tuingie kwenye tafsiri sasa. Kwani huko kumwabudu Allah na mwingine asiyekuwa Allah ni kufanya nini? Dhahara, makimbilio ya akili kwa haraka haraka itakuwa unaswali, unamswalia Allah na mwingine asiyekuwa Allah. Ndio mawazo yanakimbilia hapo sehemu ya kwanza. Imekatazwa kumswalia Allah na mwingine asiyekuwa Allah, hiyo ni shiriki, hiyo itakuwa umemwabudu Allah na asiyekuwa Allah. Ndio mawazo yanasimama hapo. Kufunga, kumfungia Allah na mwingine asiyekuwa Allah, hiyo ni shiriki, hiyo imekatazwa. Kuhiji, kumhijia Allah na mwingine asiyekuwa Allah. Kutoa kwa ajili ya Allah na mwingine asiyekuwa Allah. Yani mawazo yatakuwa yanazunguka maeneo haya, kwamba hiyo ndio ibada hiyo. Sasa hiyo inatakiwa umfanyie Allah peke yake, usimshirikishie kitu. Sasa tuendelee kwenye ibada, ibada imeishia hapo. Sasa mimi nasema kwamba naam, hayo unayoyasema hayo ni sehemu katika ibada. Hayo anatakiwa afanyiwe Allah peke yake. Usiswali isipokuwa umswalie Allah tu peke yake. Usifunge isipokuwa umfungie Allah tu peke yake. Usihiji isipokuwa umhijie Allah tu peke yake. Usitoe isipokuwa umtolee Allah tu peke yake. Naam, ni kweli kabisa, ndivyo hivyo. Lakini shekhe, mwisho sio hapo. Ibada haishii kwenye kufunga, kuswali na kuhiji na kutoa. Miongoni mwa mambo yanayoitwa ibada, kuomba. Addu'a huwa ibada, kuomba ni ibada. Pia kwenye kuomba usimuombe Allah na mwingine asiyekuwa Allah, itakuwa nini? Shiriki. Kama ilivyokuwa kuswali na kuomba ni hivyo. Ukimswalia Allah na mwingine asiyekuwa Allah, itakuwa umefanya ibada kwenye vitu hivi viwili, Allah na asiyekuwa, itakuwa nini hiyo? Shiriki. Kadhalika kwenye kuomba, ukimuomba Allah na mwingine asiyekuwa Allah, utakuwa umeviabudu vitu hivi, kwa sababu ibada ni maombi ni. Kwa hiyo utakuwa umemwabudu Allah na mwingine asiyekuwa, umefanya nini? Kwenye kutegemea. Kutegemea ni nini? Ni ibada. Tunatakiwa tumtegemee nani? Kumtegemea Allah ni kumwabudu nani? Vile unapomtegemea ndo unamwabudu. Watawakkal ala Allahi wakafa billahi wakila. Wewe umtegemee Allah, anatosheleza Allah kumfanya ndiyo mtegemezi, anatosha Allah peke yake. Kutegemea nini? Ni ibada. Utakapomtegemea Allah na mwingine asiyekuwa Allah, utakuwa umemshirikisha Allah kwenye ibada gani? Ya kutegemea. Kama itakavyokuwa umemswalia Allah na mwingine asiyekuwa Allah, utakuwa umemshirikisha Allah kwenye ibada gani? Ya kuswali. Ukimfungia Allah na ukamfungia mwingine asiyekuwa Allah, utakuwa umemshirikisha Allah kwenye ibada gani? Katika jambo la kutegemea. Hapa ndio Waislamu wengi tunakwenda mrama tunapozungumza shiriki, kwamba Mtume kaja kuipinga shiriki, tunakuwa tunasahau kwamba hiyo shiriki yenyewe inapatikana kwenye kutegemea, kwa maana Mtume amekuja kupinga kumtegemea Allah na mwingine asiyekuwa Allah. Hili tunalisahau. Hivi mashehe, tunaelewana? Kumtegemea nani? Allah na mwingine asiyekuwa. Basi kwa mazungumzo ya haraka haraka unaweza kuonekana kwamba tumeelewana huko kumtegemea asiyekuwa Allah ni shiriki. Yaani unaweza kuona kama kwa ujumla tumeelewana, lakini kwa hakika na uhalisia wala bado hatujaelewana. Yaani hivi vitu vinahitaji uchambuzi, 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 kila nukta, na ikiwezekana wewe unataja mifano, unataja kile kitu chenyewe. Ndio maana ili jambo limekuwa ni gumu kweli kweli. Hii dawa inakuwa ngumu kwa wale waliojua wenzetu tauhidi, wanapokuja kutulingania tauhidi kwetu inakuwa ngumu.
Yaani kuna kitu unasema mpaka hiki nako kumbe ni shiriki. Ah, sikubali bwana, mpaka hiki nacho. Lakini wakati huo wewe mwenyewe pia wasema na wewe wapinga shiriki. Lakini ukija kupingiwa kile kitu ambacho kipo kwenye itikadi yako, waambiwa hiko nacho unachokiitakidi ni shiriki, ondoa. Waona sasa ni vipi sasa? Ndio ugumu wa hii dawa. Yaani msione kwamba inapigwa vita mkafikiri kwamba inapigwa vita tu, na wala msione kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa vita ukajua kwamba alipigwa vita tu ukawa unaongea kwa ujumla ujumla tu. Wewe unatakiwa ujue kwamba huyo mtume amekuja na jambo gani hadi we watu wa Maka wamchukie na watake kumdhuru na kumuua, kaja na jambo gani? Yaani unatakiwa ukae wewe utafakari, usije ukaichukua ile kauli la ilaha illa Allah, kile ni Kiarabu. Unatakiwa ujue yale maneno ya Kiarabu kwa Kiswahili, ukija kuyafungua unapata nini na nini ndani yake. Tatizo hii dini ya Kiislamu imekuja kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo hata lile neno la ilaha illa Allah tunasema hii ndiyo kalimatu tauhidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia Makuraishi neno hili, na neno hili ndio likaleta balaa. Unatakiwa ulijue lile neno la Kiarabu, ukilifungua kwa Kiswahili, ukianza kulichambua ndani yake unapata nini na nini. Hapo utaona kwamba aha, kumbe ndiyo maana wa watu walikuwa wakali na hawakumuelewa. Hivi leo kwa haraka haraka, wewe na mimi, kwa vile si Waarabu, neno la ilaha illa Allah tunasema kwamba Waarabu walilikataa akina Abu Jahal, akina Abu Lahabi. Ina maana kusema tu la ilaha illa Allah ndo wamekataa. Wewe sio Mwarabu, hujui hilo neno maana yake nini. Wenyewe Waarabu hilo wanalijua maana yake nini, limebeba nini, ndio maana wakalikataa. Wewe na mimi tunalisema huku tukiwa hatujui maana yake nini, ndio maana tunalisema na hatulitekelezei. Hili neno la Kiarabu ni lugha ya watu, usiwaone wajinga wale waliolikataa hili neno, wanalielewa. Mimi na wewe tunalisema na tunaenda kinyume na hili neno kwa sababu hatujaelewa la ilaha illa Allah imebeba nini. Hapo ukifungua hapo ndiyo ugomvi sasa baina ya watu na da'watu salafia kwenye hiyo hiyo la ilaha illa Allah. Kwa nini da'watu salafia watu wanaikataa? Kwa hiyo mashekhe, haya maneno siku zote tunayaongea juu juu. La ilaha illa Allah, hiyo tauhidi aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ambayo inakataza kuweka vitu kwenye milango. Tunapozungumzia kutegemea, kumtegemea Allah, maana yake hatutakiwi tena kwenye mlango tuchimbie kitu kwenye kizingiti chochote kile. Haifai tuchimbie chupa wala haifai tuchimbie kibuyu. Tukifanya hivyo tu tumefanya shiriki. Shiriki sehemu gani? Kwenye ibada ya kutegemea, kwa sababu kutegemea ni kuabudu. Katika mambo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha Waislamu ni ibada, ni kumtegemea Allah, ni kumwabudu. Huko kumtegemea ni ibada. Kwa hiyo tunaposema kwamba tumekatazwa kumshirikisha Allah kwenye ibada pamoja na kutegemea, kwa sababu kutegemea ni ibada. Sasa mtu anaweza akazungumza kwa ujumla kwamba ni kweli Uislamu umekataza shiriki bwana, umekataza shiriki bwana, Uislamu umekataza shiriki, lakini nenda kwenye nyumba yake utakuta kwamba amechimbia Kitu kwenye mlango wake, na iko kitu yeye anategemea kwamba hapa mimi nitapata usingizi, nitapata amani, nitapata afya, nitapata ulinzi kupitia kile nilichokichimbia pale kwenye mlango. Na Allah pia hajamuacha. Na wakati huo atakupa aya za uongo. Mungu kasema jenga nyumba, weka na mlango. Mwambie mimi nataka unitafutie aya hiyo kwenye Qur'ani, ipo kwenye sura gani? Basi ataisha kubalika balika macho tu, hajui maneno haya, kaambiwa na mganga wake huko. Mungu mwenyewe kasema jenga nyumba, weka na mlango. Wapi? Mungu kasema, Mungu kasema, hii Mungu kasema, si kwenye Qur'ani? Aya gani? Mungu amesema kwamba ukijenga nyumba weka mlango, kasema kwenye aya gani? Unatuletea maneno ya kiganga bwana. Aya, sasa umeambiwa uweke mlango, ndio umeambiwa uweke chupa. Yaani hapo anatafuta falsafa za kuhalalisha ushirikina wake. Lile chupa lake na ndumba lake alilolichimbia, yani anataka kufanya ndo Mungu kasema. Alafu pia anakuambia Mungu kasema ukipanda juu shikia, ukianguka usimlaumu yeye. Wapi kasema Mungu ukipanda juu shikia? Aya gani Mungu kasema? Kwenye Suratul Fatiha, kwenye Amma, kwenye Suratul Baqara au Suratul Nisa'i au Suratul Maida au Suratu Ali Imrani au Suratul An'am